Ujambo na karibu, langu jina ni Masikini Msomi. Gavana wa Kisii County Simba Arati na Rais William Ruto walikosa kuhudhuria mazishi ya mama Onyonka huku Mosocho wakihofia kuaibishwa. Seneta Edwin Sifuna alikuwa akisubiri sana uwepo wao. Alionekana kuwa silaha iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili ya Ruto na Arati ili kuwafanya wahisi Kiingereza. Simba Arati aliepuka kuaibishwa kwa sababu hali hiyo ingeweza kutuma ujumbe mbaya kwa rais, hasa baada ya kuahidi kuhamasisha jamii ya Wakisii kutomuunga mkono Ruto katika uchaguzi wake wa marudio. Japhet Nyakundi Mokaya na Silvanus Osoro lazima wanajiuliza maswali mengi sana kwa sasa, kwa nini walihudhuria mazishi hayo ambayo wao wenyewe walijiaibisha, haswa tulipoona Silvanus Osoro akisema ya kwamba yeye Ruto kwake si baba yake, wao ndio wataamua kitu ambacho watafanya. Osoro alianza kujitetea akisema yeye ni yatima na anapaswa kuachwa atafute riziki, na akaonekana kujitenga na Ruto ili aruhusiwe kuzungumza. Huenda karibuni tukashuhudia kile ambacho wajinga huona wakiwa wameacha midomo wazi. Ni hali ambayo ilikuwa ni tete sana, haswa baada ya timu ya Tutam tukaona kwamba watu ambao walihudhuria kwenye mazishi hayo walikuwa wawili kutoka One Term Movement, ikawa ni Silvanus Osoro na Japhet Nyakundi, ila tulitarajia kwamba Simba Arati ambaye ni gavana wa Kisii County angehudhuria mazishi hayo pamoja wakiwa na Rais William Ruto, lakini hao wawili walikosa kwa kile ambacho walihofia kwamba wangeaibishwa na umati wa watu ambao ulikuwa umelenga sana kuhakikisha kwamba unahamasisha one term ambao ndio mlengo ambao unafukuziwa kwenda nyumbani. Hayo ambayo yalijiri jana, langu jina la salia kuwa Maskini Msomi, na hii Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV, kitu ambacho kinakupatia taarifa kemkem na matokeo pindi yanapochipuka. Nakutakia kila la heri, Mungu akusaidia, nisaidie mimi ili tuendelee kutaarifiana kile ambacho kinafanyika katika pembe zote za ulimwengu. Nakutakia kila la heri, Mungu akubariki, tuweze kuonana baadaye.